Harmonize ameamua kumpatia nafasi binti Paula aweze kuenjoy na mama yake ama aweze kufurahi bana na mama yake kwenye siku ya birthday. Unafahamu Harmonize amekuwa akimshikilia Kajala kwa muda mrefu, mpaka siku nyingine Paula analia anasema mama nilikumisi ama mama nimekumisi, kwa sababu muda mwingi sana anakuwa na Harmonize, kuonana inakuwa si kila siku ama mara kwa mara kama ambavyo ilikuwa awali, wanalala wote wanaamka wote. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kipindi kigumu ambacho anakipitia Paula, lakini bila shaka tayari ameshazoea. Sasa kwa upande mwingine tunafahamu kwamba Kajala katika kipindi chote hiki cha birthday, hata kabla ya kufikia tamati tarehe 22 alikuwa zake kule Qatar bila shaka of course, lakini baadaye location yao ikasoma Dubai, na walivyorejea Tanzania hawakuweza kukaa kihivyo, kakwea tena pipa wakaenda zao kule Arusha. Yes, wakaenda kule Arusha Serengeti, na ndio tukawaona huko karibia siku mbili ama tatu wakila bata na vitu vingine kama hivyo kuikaribisha birthday. Na hata siku yenyewe ya kilele tarehe 22 wengi walifikiria pengine ni siku ambayo tutamuona sana Harmonize na Kajala akimfanyia vitu vingi sana Kajala, lakini tumeweza kushuhudia two wishes. Bila shaka hii sasa Harmonize ameamua kumwachia binti Paula aweze kuenjoy na mama yake katika siku yake hii ya birthday. Sio kwamba Harmonize amemaliza kumfanyia vya kwake, hapana, pengine tu ameona hii siku afanye vile. Kumbe walikuwa na akili yake Harmonize kufanya hata kabla, kwa sababu alikuwa vile vile anajua kwamba Paula anahitaji kumuona mama yake kwa siku hiyo husika, kwa sababu ya vile vitu ambavyo Paula aliweza kufanyiwa na mama yake kwenye siku ya birthday, akaona na yeye aweze kuvirejesha. Guess what? Kwenye birthday yake Kajala, Paula ameweza kupray party kubwa sana this, yani mtoto akikua mama mwenyewe una feel raha kweli kweli. Unajisikia raha kwa sababu mtoto naye anakuwa anakuthamini na kuanza na wewe kukuhudumia kama mama, kwa sababu nazo wewe umeanza, wewe umenihudumia mara nyingi sana kwenye birthday zangu, unanifanyia vitu vingi sana, haujawahi kuacha mimi nilie ama nisononeke eti mama hujanifanyia kitu fulani. Sasa kwa nini mimi ninacho niache kukufanyia? Kwa birthday ya mwaka huu hapa Paula amemfanyia mama yake ma surprise kama yote kama ambavyo yeye mwenyewe Paula alifanyiwa na mama yake kipindi ambacho mama yake hayupo, lakini kumbe alishatengeneza mazingira na watu wakuwa na Paula katika kipindi cha birthday. Na hata leo hii pia Paula ameweza kuwa na mama yake, of course ameweza kuwa na mama yake katika siku nzima ya birthday. Kwanza kabisa alionekana hotelini na Paula aliwapanga wale wahudumu, yani kama ilivyokuwa kule Serengeti, Harmonize alivyowapanga wale wahudumu kwamba mumfanyie surprise Kajala, mnakuja mnaimba, mnakuja na keki. Na hata huku pia ndicho ambacho kilifanyika. Paula aliwapanga wale wahudumu, wakaja pale wanaimba, wamekuja na keki. Kajala amefurahi kweli kweli, unafahamu, yani alimtoa lunch, walienda hoteli, lakini baadaye wakarudi pale nyumbani wakafurahi. Na Paula yuko na marafiki zake wale wale, akina Tracy, akina Hamida, akina nani, ndo watu ambao yani wale wale ambao Paula alikuwa nao kwenye birthday yake, na ndio ambao amewalika tena hata kwenye birthday ya mama yake, na wameweza kuvaa t-shirt sare hapo na issue nyingine kama hizo. Kwa Kajala amefurahia kweli hiyo moment na kumshukuru mtoto wake kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana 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 sana. Hakutegemea, kwa sababu miaka yote hii mimi ndo nafanya kwa ajili yako, lakini pale unapoona kabisa nina uwezo wa kumfanyia mama yangu kitu fulani na yeye sasa akae sasa hivi ayale matunda yangu, kwa sababu Paula unajua ana madili mengi, ana dili hilo la hair, ana duka lake la nguo, ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya vinamuingizia kipato. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ana hela, unajua. Kwa ameweza kumwandalia mama yake lunch siku ya birthday yake, na Kajala ameweza kumshukuru mtoto wake akamwambia thank you dada Pau, kwa sababu amekula vizuri sana, ameenjoy. Lakini kuna hii nyingine, post nyingine ambayo inaonyesha hapa keki ambayo Paula alimwandalia mama yake hapo hotelini. Sasa imeandikwa her birthday mama, na hiki ni kipande cha keki kilichopambwa na strawberry hapo. Yeye Kajala alimshukuru tu mwanae, alimtagi pale na kuweka viemoji vya makopa. Yaani mpaka ye mwenyewe Kajala amekuwa amekosa maneno kwa hiki kitu ambacho anakishuhudia. Kwanza picha lilianzia airport, walivyotua tu kutoka Arusha, Paula kumbe alimfanyia surprise pale, akampa maua, akampa keki, wakamwimbia pale pale. Baadaye tena ndo wameweza kuifanya hii Siku ya birthday yake sasa, na baadaye tunaweza tukukutana na posti nyingine za pale nyumbani. Yes, za nyumbani, pale ambapo anaishi Paula kwa sasa, yani pale nyumbani kwa Kajala tuseme, sababu kwenye ile nyumba pale ndio ambayo kwa sasa hivi anaishi Paula, yeye pengine na marafiki zake ama mwenyewe, I don't know, lakini ile nyumba ni kama mama yake amemwachia, kwa sababu mama yake muda mwingi sana yuko na Harmonize. Lakini katika hivi vyote tumemwona Harmonize akikaa pembeni kabisa, yani hataki kuonekana karibu sehemu yoyote ile ambayo yuko Paula. Bila shaka wenyewe wameshapanga hivi kwamba nikiwa na Paula wewe kaa pembeni kabisa, hatutaki tena zitokee zile skendo. Kwa hiyo Harmonize anamwacha kabisa, yani kama Paula akimtaka mama yake, Harmonize anampatia nafasi Paula ya kuwa na mama yake, yeye anakuwa haonekani kabisa kwenye mazingira yao hayo, kwa sababu katika siku muhimu ya birthday yake huyu Kajala, hapa ndipo familia ingeweza kuungana kwamba Harmonize angekuwepo hapo, hata kama party imeandaliwa na Paula, unafahamu, na watu wengine wa karibu, marafiki bana na hivyo majamaa wa karibu wangeweza kuburudika, lakini Harmonize ameona tuendelee na mambo yake. Kajala akaenda zake kwa binti yake Paula na kufanya hivyo vitu ambavyo amevifanya, ni hakika inafurahisha. Yani kwamba mama uliweza kunifanyia mimi, sasa kwenye yako na mimi nipe nafasi nikufanyie. Kwa hapa ndo maana Harmonize pengine aliweza kufanya mapema kabisa, kwa sababu alikuwa anajua Paula pengine atataka muda naye, mimi siwezi nikakaa naye muda wote huo wakati binti yake naye anakuwa na miss, ukizingatia ni kipindi kirefu sana hatukuwa Bongo, tuko sehemu kadha wa kadha kwa ajili ya kazi. Kwao ni kipindi ambacho hata Paula naye anamhitaji mama yake. Kwao ni busara ambayo anaitumia Harmonize kwamba mtoto akimtaka mama yake basi nakupatia, unaenda unatoka naye huko, Kajala baadaye anarudi nyumbani. Hivyo ndivyo maisha yao yanavyoendelea, lakini sio kwamba eti Paula aende pale mjengoni. Kama kwa mfano hii party Paula angeamua kuipeleka pale kwa Harmonize, ingeonekana kitu gani? Lakini Paula akitaka kuonana na mama yake anaenda kuonana naye sehemu nyingine kabisa ya tofauti kabisa na hiyo sehemu, hata huyu Harmonize anakuwa hatokei kabisa. Hatuwezi sema yake amemaliza Harmonize, bila shaka ni hivyo tu amemwachia nafasi Paula, lakini kwake bado zinaendelea kwa sababu hatujaona zawadi akimpatia. Naweza tukashuhudia huu mwezi wote ikawa ni birthday tu, ama mawiki yaliyobaki yote ikawa ni mawiki ya birthday ya Kajala, kwa sababu Harmonize bado hajafanya vile vitu ambavyo wengi sana wanavisubiria. Kwa sababu wengine wanasema sasa kama tu kwenye kuombwa msamaha ulipewa Range Rover, je, sasa hivi kwenye birthday hiyo, ni birthday ya kwanza kabisa mkiwa wapenzi ama wachumba, utapewa vitu gani? Kama ma surprise tu yalikuwa yale hata kabla ya siku yenyewe tarehe 22, je, siku yenyewe ikifika itakuwaje? Kwa wengi wanaamini kwamba kuna vingi sana ambavyo vipo bado havijafanywa na Harmonize na ndio ambavyo vinasubiriwa, lakini Paula hiko ndicho ambacho amekifanya kwa mama yake, amemtoa out just for lunch, amewaandaa marafiki zake kumfanyia mama yake birthday. Yani mama ametulia kabisa, anahudumiwa na mtoto. Kweli Paula amekuwa matured jamani, ameshakuwa kiasi cha kwamba anajua kabisa kwamba huu ni wakati wa mimi kumfanyia mama, kwa sababu ameshafanya vingi sana vyangu. Na Paula siku ile alifurahi siku ya birthday yake, hakutegemea kabisa kama imeweza kuandaliwa hivi, kwa sababu alikuwa anawaza nawezaje kusherehekea hii birthday nikiwa mbali na mama yangu, nitawezaje? Kumbe mama yake aliweza kuandaa kila kitu. Kwa huenda ndo kitu ambacho kimempa yeye moyo wa kuweza kufanya hivi vitu kipindi hiki ambacho pia ni cha birthday ya mama yake. Achilia comment yako hapo, angalia hii show ama hii love inayoonyeshwa kati ya mama na mtoto. Lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.